Kuna wakati ambapo mambo yanakuwa mazito katika maisha, na inakuwa mazito kweli kiasi cha kwamba tunaanza kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, tuokoe katika hali hii. Mambo hayo yanapokuja na kuwa mazito katika maisha, hebu na tuhesabu ya kwamba sio tu uzito wale mambo, lakini pia tuone neema ya Mungu ikiwa juu yetu, akitaka turejee kwake, ama akitaka tusikie sauti yake, ama akitaka tumkaribie. Kwa sababu wakati mwingine Mungu hutumia nyakati nzito ili tuweze kumsogea, ili tuweze kuwa karibu naye, ili tuweze kusikia sauti yake. Nataka kusoma kutoka kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Judges chapter number 6 from verse 1 to 10. The Bible says, the children of Israel did evil in the sight of the Lord, so that the Lord delivered them into the hand of Midian for 7 years. And the hand of Midian prevailed against Israel because of the Midianites. Because of the Midianites, the children of Israel made for themselves the dens, the caves, and the strongholds in which are in the mountains. So it was, whenever Israel had sown, Midianites would come up, also Amalekites, and the people of the east would come up against them. Then they would encamp against them and destroy the produce of the earth as far as Gaza, and leave no sustenance for Israel, neither sheep, nor ox, nor donkey. For they would come up with their livestock and their tents, coming in as numerous as locusts. Both they and their camels were without number, and they would enter the land to destroy it. So Israel was greatly impoverished because of the Midianites. And the children of Israel cried out to the Lord. And it came to pass, when the children of Israel cried out to the Lord because of the Midianites, the Lord sent a prophet to the children of Israel, who said to them, Thus says the Lord God of Israel, I brought you up from Egypt, and brought you out of the land, and brought you out of the house of bondage, and I delivered you out of the land of the Egyptians, and out of the hand of all who oppressed you, and drove them out before you, and gave you their land. Also I said to you, I am the Lord your God. Do not fear the gods of the Amorites, in whose land you dwell, but you have not obeyed my voice. Nimesema ya kwamba wakati mwingine mambo yanapokuwa magumu na mazito, tusione tu uzito wa yale mambo na kumlilia Mungu ya kwamba kuna shida, pasipo kuona ya kwamba pia kunaweza kuwa na neema ya Mungu ya kutaka kuturejesha kwake. Wana hao wa Israeli walikuwa na muda mzito, lakini kabla ule muda mzito walikuwa na wakati ambao ni wa utulivu, wakati ambao ni wa amani, wakati ambao mambo yako shwari, mambo yako mazuri. Wale wana wa Israeli ni kama mimi na wewe, hakuna tofauti, tunafanana na wao, ya kwamba wakati mwingine, wakati mambo yamekuwa sawa, hela ziko za kutosha, wakati ambapo tunataka kuwalipia watoto karo za shule, pesa iko, wakati ambapo chochote tunachohitaji kinapatikana, mambo yanakuwa ni shwari. Tukitaka kusafiri tunasafiri pasipokuwa na shida yoyote, tunapata ya kwamba kuna utulivu na amani. Ni rahisi mno kusahau Mungu, na ni rahisi pia kukosa kuisikia sauti ya Mungu wakati kama huo. Mwanadamu ni yule yule tu. Hata wakati mwingine unaweza pata ya kwamba tunamlilia Mungu, hatukosi kanisani, ushirika tunapatikana. Kila mkutano wa kanisa tuko mahali pale, hatukosi kanisani. Lakini wakati tu Mungu atatubariki na kazi nzuri, sasa mambo yanaanza kupatikana. Tunaanza kuona ya kwamba hatupatikani kwenye ushirika, wakati mwingine hatupatikani kanisani. Badala ya kuwa kanisani umeenda kusafiri, unamsahau Mungu. Sisi hatuna tofauti na wale wana wa Israeli, maana walikuwa ni wanadamu tu kama sisi. Walikuwa na amani. Kuna wakati walikuwa na kipindi cha amani, wakawa Hawana shida, hawana matatizo, wakamsahau Mungu na wakakosa kusikia sauti ya Mungu. Mstari ule wa kwanza unatuambia hivi ya kwamba the children of Israel did evil in the sight of the Lord. So the Lord delivered them into the hand of Midian for 7 years. Wao wana wa Israeli walitenda maovu, walimsahau Mungu, wakaanza kutenda maovu, wakaanza kufuata miungu ya ile nchi ambayo walikuwa, wakamsahau Mungu, wakasahau sheria za Mungu. Lakini Mungu kwa sababu anawapenda na ilikuwa ni taifa lake, basi ikabidi afanye jambo ambalo litawafanya kumlilia Mungu ama kutafuta kusikia kutoka kwa Mungu. Wakaachiliwa kwa Wamidiani kwa miaka 7, na ilikuwa ni jambo nzito kabisa. Tunaambiwa ya kwamba walipoachiliwa kwa Wamidiani, kila wakati wanapoingia kwa mashamba yao wana wa Israeli kupanda ama kuvuna katika majira yote, wale Wamidiani na adui aina zote walikuwa wanaingia katika mashamba ya wana wa Israeli kama nzige na kuwavamia, hadi ikafika ya kwamba wana Israeli wakaanza kutafuta suluhu, wakapanda kwenye milima kutengeneza mapango mahali ya kuishi, maana wakipatikana na maadui zao, kila kitu ilikuwa inabebwa, mifugo yao, mashamba yao yanaharibiwa. Wakaona sasa, wacha tutafute namna tuingie kwenye mapango kule milimani. Hivyo ndivyo ilivyo. Unapata ya kwamba shida zinapokuja tunaanza kutafuta suluhu badala ya kumrejea Mungu kwa mara moja, badala ya kumrejea Mungu kwa haraka na kutafuta mapenzi ya Mungu kwa haraka. Lakini hao Wanaisraeli waliingia kujitafutia jinsi ambavyo wanaweza kujiokoa kwa adui zao. Ni mara ngapi tunapata shida, tunaanza kukimbia kulia kushoto kutafuta msaada. Tunatafuta msaada kwa wanadamu wenzetu, tunatafuta msaada kwa watu wa jamii, tunatafuta misaada hata kwa serikali, pasipo kujua ya kwamba ni wakati ambapo tunahitajika kumtafuta Mungu na kumsikiza Mungu. Wana wa Israeli wakaanza kutafuta njia za kujiokoa, kama vile ambavyo mimi na wewe tunaweza tukafanya, kutafuta njia za kutuokoa kwenye zile shida. Tunatafuta mikopo tujiokoe kwenye shida. Hata mara nyingine tunaingia kutenda dhambi ndio tujiokoe kwenye shida. Na wakiwa katika ile hali, shida haikuisha, shida ingali ilikuwa. Shida ingali ilikuwa imezidi. Walikuwa wamehamishwa na shida na kuwapeleka kwenye mapango. Walikuwa naishi katika matatizo kwa yale majira. Lakini Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, yeye akajua sasa huu ndio wakati ambapo anaweza akamtuma nabii akawanenea, maana watasikia. Wakati wa shida, hebu tutafuta kusikia sauti ya Mungu. Mungu anatuelekeza kwa njia gani? Maana kunaye neema ya Mungu katika matatizo yetu na shida zetu. Kunaye neema ya Mungu ya kutosha. Tumsikie na tusikie mwelekeo. Mungu akamtuma nabii, na yule nabii alipokuja kwao, kwanza akawakumbusha vile ambavyo Mungu aliwaokoa kule Misri. Aliwaokoa kwenye nchi ya utumwa na akawaleta katika hiyo nchi, na kuna masharti ambayo alikuwa amewapea ya kufuata maagizo yake, lakini wao hawakutii maagizo ya Mungu. Wakati ujue ya kwamba ulikuwa ni wakati wa kilio, walikuwa wamemlilia Mungu. Sasa ni kweli nabii alipotumwa wangeweza kusikia sauti. Mpendwa, nisikize, nisikize rafiki yangu, wakati upo kwenye shida, sikiliza sauti ya Mungu, maana hapo ndipo Mungu anakupatia mwelekeo. Mungu hutumia shida ili kutuhuisha tuweze kumsikia yeye, tuanze kutafuta maagizo yake, tutafute ni wapi ambapo huenda ikawa tulimkosea, na tukijipata ya kwamba tumemkosea Mungu, hebu na turejee kwa mara moja. Sio shida zote ambazo huja zikiwa majaribu, zingine shida huja ikiwa ni Mungu akiturejesha kwake.
Ni majaribu tutajua tukisikiza sauti ya Mungu, na kama ni kurejeshwa, tunarejeshwa na Mungu, tutajua tu kama tutaisikiza sauti ya Mungu. Kwa miaka 7 wana Israeli wakateseka. Kwa nini ilichukua muda mrefu hivyo? Si ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wana wa Israeli. Walikuwa na ugumu wa mioyo wa kurejea kwake Mwenyezi Mungu. Ilichukua muda kwa sababu hawakuharakisha kumtafuta Mungu. Badala yake walikuwa wanatafuta suluhu. Mpendwa, hiyo shida yako ama hayo matatizo, hayo majira yasichukue muda mrefu. Mgeukie Mungu, mlilie Mungu, anza kutafuta sauti yake. Tafuta mapenzi ya Mungu yako vipi katika maisha yako. Anza kumgeukia Mungu. Usikubali ile tatizo ichukue muda mrefu. Baada ya muda mrefu tunaona wale wana Israeli wakamlilia Mungu. Ndiposa Mungu akatuma nabii, nabii akawapatia mwelekeo na akawaonyesha ya kwamba matatizo haya muko naye kwa sababu mlikataa kumtii Mwenyezi Mungu. Mlikataa kumtii yule ambaye aliyewakomboa na kuwaokoa kutoka nchi ya utumwa. Na muda huo tu Mungu akaanza kuandaa Gideoni ili aweze kupatia Israeli mwelekeo. Ni mara ngapi matatizo yanakuja katika maisha yetu? Tunalalamika na tunaona kama Mungu ametuachilia. Mbona tusione neema ya Mungu ya kuturejesha kwake? Mbona tusione neema ya Mungu ya kufungua mlango wa kusikia sauti yake? Kuna mambo mawili ambayo nataka tujifundishe. Ya kwanza, ukiona jambo likiwa ngumu ama mambo yakiwa magumu katika maisha, huenda ikawa ni jaribio la Mungu la kukuleta karibu, na kuna hiyo neema ya kukuleta karibu na yeye kwa sababu anakupenda. Jambo la pili, ukiona mambo yakiwa mazito na yakiwa magumu, usione kana kwamba ni Mungu anakutesa. Hapana. Usione kama ni Mungu anakutesa. Hapana. Hesabu ni kama neema ya Mungu imekujia, na kwa njia kama hiyo utakuwa mshindi. Mpendwa, unapitia mambo magumu, wacha nikuambie ya kwamba ni neema ya Mungu iko juu yako. Usione ule ugumu wa yale mambo, lakini anza kuona neema ya Mungu ikukuleta karibu na yeye. Na huu ndio wakati ambapo unaweza ukasikia sauti ya Mungu vilivyo. Huu ndio wakati ambapo unaweza ukamkaribia Mungu na kuhisi uwepo wake na kutembea pamoja naye. Usihesabu ni kana kwamba Mungu anakutesa, lakini hesabu ya kwamba kunayo neema ambayo ni ya kukuleta karibu na Mungu. Na kwa njia hiyo utasikia sauti ya Mungu na Mungu atakupatia mwelekeo. Ningependa kuomba pamoja na wewe unayepitia mambo mazito, kwa sababu neema ya Mungu ipo ya kukurejesha kwenye uwepo wake. Unapitia mambo mazito, umetafuta suluhu na huoni utaelekea pande gani, lakini wacha nikwambie neema ya Mungu ipo ili uweze kusikia sauti yake. Nataka niombe pamoja na wewe ili ufunguke macho yako ya rohoni, ufunguke masikio yako ya rohoni, ili uione neema ya Mungu na uweze kusikia sauti ya Mungu. Hebu na niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya hali zote tunazozipitia. Wewe ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu, maana ulituokoa kutoka kwenye dhambi na ukatuleta katika ufalme wako. Tazama huyu ndugu, tazama huyu dada anayepitia mambo mazito katika maisha yake. Bwana, ninaomba ufungue masikio yake ya rohoni, ufungue macho yake ya rohoni, ili aweze kusikia sauti yako na kuiona neema yako juu ya maisha yake. Bwana, kama ni urejesho, mrejeshe. Kama ni kumkumbuka mara nyingine, mkumbuke. Kama ni kumkomboa, mkomboe kwa utukufu wa jina lako. Na naomba ya kwamba hayo matatizo sasa yafike katika kikomo. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amina. Kama umeomba hilo ombi pamoja nami, ukweli ni kwamba Mungu atakufungua macho, atafungua masikio ya kiroho, utaweza kuona neema ya Mungu juu ya hilo jambo, na hata utaweza kuisikia sauti yake Mwenyezi Mungu akikupatia mwelekeo. Huenda ikawa uko mahali pale na umenisikiza vizuri, ama unapitia mambo mazito na haujaokolewa. Ningependa kukuita katika wokovu. Yesu anakuita. Kuna wengine hupitia mambo mazito ya machozi ili waone nguvu za Mungu katika wokovu. Mungu anakuita, anataka uje kwake. Yale mambo unayoyapitia, yale mambo unayoyapitia mazito na haujaokolewa, Mungu anakuita sasa. Anakuambia njoo. Yesu anabisha mlangoni, anasema nifungulie niingie. Ni rahisi mno Yesu kuingia katika maisha yako. Ukiomba maombi haya nyuma yangu, Yesu Kristo ataingia ndani ya maisha yako na kutawala maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimetambua siwezi bila wewe. Mimi ni bure pasipo wokovu. Niokoe Yesu, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ingia ndani ya moyo wangu, tawala maisha yangu. Nasalimisha yote kwako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kama umeomba hayo maombi nyuma yangu, kwa hakika sasa wewe umefanyika kiumbe kipya. Matatizo yale yatafika kikomo. Yesu atachukua utawala katika maisha yako na atakuongoza katika maisha yako. Hata hivyo, ningependa ukuzwe katika njia ya imani. Na hiyo inawezekana kama unaweza ungana na sisi mahali ambapo tunapoabudu. Tuko katika mji wa Kitengela, kwenye barabara ambayo inaitwa Nairobi Namanga Road. Kuna jengo ambalo linaitwa Modern. Kuna jengo ambalo linaitwa Modern Center. Nyuma ya lile jengo mita 100 tuko mahali pale. Njoo ungana pamoja nasi na tutakukuza katika imani. Huenda ikawa pengine uko mbali na huwezi ukatufikia. Unaweza piga nambari unaona pale ya simu, hiyo namba unaona hapo chini. Unaweza piga hiyo namba na tutakuelekeza mahali ambapo utaenda kwa kanisa ambalo utakuzwa katika imani. Mungu akubariki. Wacheni Mungu azidi kutuneemesha na tuisikie sauti yake. Ni katika jina la Yesu, amina. God bless you.